Mtazamaji wa Elikunda TV, endelea kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu. Taarifa nyingine ni baada ya kuwepo kwa video ambayo imetrend sana mitandaoni hapo jana Julai 17, video ambayo zilisambaa likihusisha mtu kupigwa risasi akiwa katika baa moja huko eneo la kwa Sinza kwa Remi jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa shuhuda ambaye pia ni rafiki wa kijana aliyepigwa risasi na kufariki ambaye anaitwa Gift, anasema alikuwa amekaa jirani na Alex na alisimama na kumtuliza Alex baada ya kuona ameanza kutishia watu kwa bastola yake. Na anasema Gift ni kijana mwenzangu, tunafanya kazi katika ofisi moja. Alikuwa anamuomba Alex asipige risasi kama vile na kupoteza amani, yaani kitendo cha Gift kumsemesha yule jamaa ikawa ni kosa. Aligeuka na akamiminia risasi nyingi kama mbuzi. Gift kuona vile akakimbia, lakini akaishiwa nguvu na hatua chache tu akafariki. Anasema tulishindwa kutoa msaada kwa Gift kwa sababu jamaa mwenye bastola, yani Alex, alikuwa kama amevurugwa, shetani amemuingia tayari, anageuka na anaangalia ni nani mwingine ampige risasi. Anayetuhumiwa kumuua mwenzake anaitwa Alex maarufu kama Simba. Na ukweli ni kwamba katika taarifa hiyo ambayo imegusa hisia za watu wengi, na kijana maarufu huyo aliyefahamika kwa jina la Alex ama maarufu Simba aliamua ama alimuua kwa kumpiga risasi kijana anaitwa Gift, na kisha yeye akajiua kwa kujipiga risasi akiwa katika eneo la baa iliyopo katika eneo la Sinza kwa Remi jijini Dar es Salaam. Taarifa zaidi kwa mujibu wa picha zimebainisha kwamba Alex alisherehekea birthday yake Juni 13 mwaka 2021, na katika moja ya keki ambayo ilikatwa kwenye birthday yake siku hiyo ilikuwa na picha ya bastola, na hii inahisiwa kwamba huenda Alex anapenda bastola na ilikuwa ni kitu ambacho anakipenda wakati wote. Katika simulizi ya meneja wa baa iliyopo Sinza kwa Remi jijini Dar es Salaam, ambako mteja ambaye aliyefahamika kwa jina Alex ambaye mwenye bastola alifyatua risasi na kumuua mteja mwingine kabla yeye kujiua. Na meneja huyu anaeleza kwamba Alex maarufu kwa jina la Simba alifika eneo hilo la baa saa 4 asubuhi na kupaki gari yake nje, akawa anaongea na watu tofauti tofauti, wengine kwa furaha, wengine kwa jazba. Na baadaye alikuja akasema kuwa hapa kuna afisa usalama, zima redio. Mziki ulivyozimwa akapiga risasi juu, watu wakaanza kusambaratika. Ni kisa hichi ambacho kimetokea katika eneo la Sinza kwa Remi jijini Dar es Salaam siku ya Julai 17, na tukio la video za picha zimesambaa sana katika mitandao ya kijamii likishuhudia kijana huyu aliyepigwa risasi, lakini pia yule aliyepiga risasi kujipiga pia na yeye risasi, yani kimaanisha kujiua. Taarifa zaidi tutakujia wakati jeshi la polisi nafanya uchunguzi na kuleta ripoti kamili. Elikunda TV itakuwa nawe kukuletea taarifa hizi kwa undani zaidi. Endelea kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu.
Neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.